Ni wakati sasa wa kuweza kufahamu mengi mazuri kutoka sinema zetu. Fahamu kwamba mchakato wa kukusanya kazi za wasanii kwa ajili ya msimu mwingine wa pili wa tunzo za sinema zetu ulikuwa umeendelea kwenye baadhi ya mikoa ambayo ilikuwa imechaguliwa, na juzi juzi kamalizikia kule Zanzibar, lakini hapa Dar es Salaam unaendelea mpaka tarehe 30. Lakini hapa ninao wahusika wakuu kabisa ambao wanaratibu hilo tamasha lenyewe ambalo kwa sasa ndio maandalizi ya kukusanya kazi za wasanii kuelekea hapo mwakani ambako tamasha lenyewe tutalishuhudia kama lile ambalo lilivunja rekodi la kwanza lile. Karibuni sana.
Asante sana.
Mmepita sehemu nyingi sana, mmetembea karibu Tanzania nzima.
Asante sana.
Shekhe, nilikuwa nakuona tunawasiliana nini, mambo mazuri.
Naam, ni kweli.
Mchakato ukoje? Watu wameupokeaje kwa awamu hii tena ya kipindi cha pili?
Kwa ujumla mchakato umekwenda vizuri.
Mm.
Tunasema umekwenda vizuri kwa sababu tumejaribu kuzunguka mikoa sita. Ni mikoa ambayo tulipanga mikoa sita,
Mm.
Mhm.
lakini mbali na mikoa sita kuna watu wamewiwa. Kwa mfano Tabora.
Mm.
Tabora tulilazimika kusimama kwa sababu walisema tunazo kazi na nyinyi mnapita hapa. Tulilazimika kusimama Nzega,
Mm.
Mhm.
tukapata kazi zingine. Isitoshe Songea, Ruvuma pia tumesimama, tumechukua kazi.
Mm.
Lindi pia tumesimama kuchukua kazi. Kwa hiyo utaona katika mikoa sita ambayo tulikuwa nayo, bado kuna mikoa mingine mitatu imeongezeka sambamba na Zanzibar kama ulivyokwisha kusema.
Mm.
Tulikuwa tena Zanzibar na Zanzibar tumekwenda, mwitikio ni mzuri.
Kwa hiyo tafsiri yake kwamba kadri siku awamu zinavyozidi kwenda, na nyinyi mtalazimika sasa kwenda kupita labda karibia mikoa mingine, kwa sababu hiyo ni tafsiri kwamba kwa nini mtu wa Tabora amesimamisha sehemu ambayo hamkuipanga na yeye ameona, amesikia tutangazo, amesimamisha. Na maana wakati mwingine mtasimamishwa karibu mikoa yote.
Kimsingi tu ni kwamba kwa mfumo ulivyo, kwa sababu unajua tuzo za kwanza, awamu ya kwanza ilikuwa ni kama pilot.
Mm. Mm.
Yeah.
Tumefanya, tumefika hapo. Awamu ya pili baada ya matatizo tuona mwaka jana ya zile kazi za wasanii kukaa kwenye DVD kuja kwenye flash.
Mm.
Kwa sasa hivi tulikwenda kuwalenga moja kwa moja wazalishaji wa kazi.
Mm.
Kwa hiyo nina uhakika si haba tunaweza tukafikia msimu wa tatu kwenda Tanzania nzima
Mm.
Yeah.
Watu wengi msimu wa mwaka jana walikuwa inawezekana walikuwa wanalalamika vitu ambavyo walikuwa hawavifahamu mwanzo, kwamba mbona filamu ya mtu fulani haikushinda, na walikuwa wanaiona labda inachezwa kwenye sinema zetu.
na hata nchi jirani pia.
Ni changamoto ambazo najua nyinyi mtakuwa mmezikutana nazo na mmezikabili. Kwa msimu huu mmejipanga vipi kwa zile changamoto ambazo msimu uliopita zilijitokeza? Tunashuhudia, kama mnakumbuka, kwenye mtandao kuna msanii mmoja aliwahi kuandika vitu vingi msimu
Ndio.
Mm.
uliopita,
Kweli.
Mm.
zile changamoto zile ambazo mmekutana nazo, safari hii mmejipanga kiasi gani?
Unajua Mchox, hili ni shindano na tunaonyesha kazi zao wanazozileta, na haimaanishi kwamba kila kazi ambayo wanaonyesha basi ndo kazi ambayo inaenda kushinda.
Mm. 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 Okay.
Lakini kwa tukisema kwamba hiyo ni changamoto, tayari ni changamoto.
Yes. Mm.
Lakini pia watu inabidi waelewe kwamba kwenye shindano lolote tunaweza tukaonyesha movie 100, lakini pengine movie 10, watu 10 katika hizo movie ndo wakashinda.
Mm.
Unaona eh? Kwa sasa tutegemei kwamba labda kila kazi ambayo tunakuwa wanategemea kwamba wanaiona kwenye TV ama kila kazi, mimi nitakuwa kuna kazi naipenda, wewe kuna kazi unaipenda, Mr.
Mm. Mm. Mm.
Mwanga hapa kuna kazi anaipenda.
Okay. Moja kati ya swali ambalo nililokutana nalo huko mtaani ni kwa nini mmeipiki ile mikoa ambayo mmekwenda?
Sasa sisi
Yaani kwa nini mlichagua ile mikoa ile? Kwamba ndiko watu wanakofanya vizuri kwenye filamu Tanzania, ama kitu gani hasa ambacho kiliwafanya sinema zetu kwamba bana tunaenda Mtwara, tunaenda Mwanza, tunaenda Arusha, Tanga?
Labda tuweke vizuri, zile ni kanda.
Mm.
Tumegawa nchi kwenye kanda.
Mm.
Ukienda sehemu fulani inakuwa ni rahisi, ni majumuisho ya ile mikoa inayohusika
Mm.
Yes.
kuweza kufika pale
Yeah.
Mm.
kwa ule urahisi, kurahisisha hiyo huo ukusanyaji wa kazi.
Mm. Okay.
Lakini kwa mwaka huu, kwa hivyo viashiria nilivyokupa vinatuonyesha kwamba tuzo zinakuwa.
Mm.
Mhm.
Labda nirejee kidogo kwenye swali lako la msingi ulilosema mwanzo hapa, na
Mm.
Mm.
mwenzangu ameeleza vizuri tu.
Mm. Mm.
Mm.
Ukumbuke mwaka jana kazi hizi Zilikuwa ni kazi ambayo unatakiwa, nikisema mwenye kazi ama wazalishaji, ni wewe uwe na kazi yako.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wewe unafahamu soko letu la sinema zetu ni kwamba lilivyoibuka likaja, watu wengi hawakuwa na umiliki wa zile kazi.
Yeah. Yep.
Mm.
Umiliki ulikuwa ni wa mtu wa tatu. Sasa wewe mtu wa kwanza unaipataje kazi yako ije?
Mm.
Malalamiko yanakuja kwa kutokuelewa tu.
Mm.
Wewe umeleta kazi yako. Kazi yako umemshirikisha mtu ambaye ni ex, ana umaarufu.
Mm. Mm.
Lakini karakta uliyompa kule ndani umemfanya tu ni karakta ya kuja kuonekana mara moja atoke. Aliyekuja kuisajili kazi akaichukua jina la yule kwa sababu anajua yule ni maarufu, akaliweka jina lake.
Mm.
Wakati nafasi anayokwenda kushindana anashindana na nafasi ya mtu mwingine mwenye filamu yake
Mm.
Mm.
na karakta aliyoicheza ndio hiyo inayoshindanishwa.
Okay.
Kwa hiyo matokeo yake sasa, kinapotokea kitu cha namna hii, ndio zinatokea tu lugha za kutokuelewa.
Mm. Na swali moja la mwisho, da mpaka tarehe 30
Yeah.
Naam.
kukusanya kazi.
November.
Kuna mtu alikuwa yuko Mwanza, yuko wapi wapi wapi, haja kazi, alipitwa na hiki ambacho kinafanyika.
Mm.
Kwa kifupi kabisa, anaweza kuja Dar es Salaam?
Yes.
Dhahiri. Na tumewaambia watu anakaribishwa kabisa kutoka tarehe ya leo
Anakaribishwa. Mm.
Mm.
mpaka tarehe 30.
30.
Kuna mtu kanipigia simu yuko Kigoma na tumeshaongea naye na ameshaanza mchakato wa kuja Dar es Salaam.
Mm.
Mm.
Kuna mtu kanipigia simu yuko Mtwara, naye tulimpita kwenye ule mfumo wa kawaida ambao
Mm.
Mm.
tulivyozunguka sisi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na mambo mengine.
Okay.
Lakini sasa hivi yoyote yule anakaribishwa, na wale wote wa Dar es Salaam, karibuni sana, tuchangamkie
Mm.
Yeah.
fursa.
Fursa.
Huu ndo wakati wa mwisho.
Basi barabara sana.
Na mwisho ni tarehe 30.
Mimi nakushukuru sana Sarha na Mr. Mwanga.
Naam.
Mm.
Najua sababu tupo na Watanzania wanataka kufahamu zaidi kwenye sinema zetu, basi tutawaalika wakati mwingine tuzungumze.
Asante sana.
Asante.
Tuna